Hivyo hivyo tusikie neno la Mungu tulilo nalo. Neno la Mungu ni nini? Ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Yaani neno lilotumwa na Baba tangu milele, ndio neno la Mungu kwa ufupi. Ndio neno la Mungu kwa ufupi katika maisha yetu. Ukweli wenyewe umejimwilisha na kuishi ndani ya Yesu, mtu Mungu. Mtu Mungu ni fumbo. Mtu Mungu ni fumbo. Dini yetu ni dini ya mafumbo. Na yako mengi tu, hatuwezi kueleza yote. Ekaristi ya Mungu hapa ni fumbo. Yako mafumbo mengi. Kwa ukweli ukituvuta na tuyache yote tukamfuate na kufuata Yesu. Asiyejua maandiko hamjui Yesu ni nani. Asiyejua maandiko hamjui Yesu ni nani. Kwa tuyajue maandiko utamwelewa Yesu fika. Hata kumwelewa Yesu Ekaristi hapa. Usiangalia kwenye maandiko aliyosema yeye, huwezi kumuelewa. Utapiga magoti we, lakini kwa neno la Mungu hapa, ukasikia maneno yake hapa, na ukamwabudu hapa, mkate huu hapa na Yesu hapa, utamuelewa ni nani. Unaona? Usisoma neno usikamwelewa Yesu Ekaristi ni nani. Kwa hiyo asiyejua maandiko hamjui Yesu ni nani. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno ya Yesu ni ya pekee na ya milele. Ni ya pekee na ya milele. Na Isaya anatuambia hivi. Isaya anatuambia hivi, majani yakauka na yanyauka, bali neno la Mungu kwetu lasimama milele. Isaya 40 mstari wa 8. Majani yakauka, yakauka na kunyauka, bali neno la Mungu wetu linasimama milele. Isaya 40 mstari wa 8. Ndio hivyo maneno nasoma katika Injili si herufi zilizokufa, bali ni herufi zilizo hai. Yesu mfufuka anaendelea yu hai kwa njia ya neno lake lilo hai, na anaendelea kuongea na sisi. Maneno yake japo alisema wakati uliopita hayabaki tu kama ukumbusho fulani, bali anaendelea kwa maneno yake Yesu leo kwetu sote, kwa kila mtu na kwa kila wakati. Ukweli ukaa ndani ya mwanadamu. Ukweli ukaa ndani ya mwanadamu. Tunapokuwa Wakristo, neno la Mungu wa ukweli uliopandwa moyoni mwetu tangu utoto, pamoja na ujuzi wa Ukristo na nguvu ya Roho Mtakatifu aliyepandikiza neno hilo ndani mwetu wakati wa ubatizo. Wakati wa ubatizo. Kwa hiyo neno la Mungu tuliweke moyoni mwetu. Misiri ya Maria. Maria alipoambiwa kila kitu aliweka moyoni, akawa anatafakari. Ndio Maria alivyokuwa akiwaambia ana meza. Najua ng'ombe anapokula majani anakwenda tu wa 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 wa, ana meza anaweka hapa. Baadaye usiku aanza kuangalia, kitikiti moto hicho, kiti moto. Anaanza kutafuna, firigisi, anaanza kutafuna. Hapa kirudi kianguko, anaanza kutafuna. Kwa hiyo hivyo anaweka yote moyoni. Maria alikuwa ni Biblia hai. Maria alikuwa Biblia hai iliyokuwa hai kabisa. Yote aliweka moyoni na akaanza kuyatafakari. Na tunaalikwa kila mwana Nzovwe aweke maneno ya Mungu ndani mwake. Haya ni Biblia hai, njia mpya aliyotuonesha Bwana ile kufanana na Injili itakuwa ni kuishi neno lake. Tuishi neno la Mungu, tuishi neno la Mungu. Tukiishi liishi neno la Mungu na kutimiza, Roho Mtakatifu atakuwa anatusogelea. Daima tunapoishi neno la Mungu na kulitekeleza, Roho Mtakatifu anakuja ndani mwetu, anatusaidia. Msijidanganye, naambiwa na Yakobo 1:22. Msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Litekeleze kwa vitendo. Yakobo 1:22. Kwa neno mnapolisoma tulitekeleze kwa vitendo. Tulitekeleze kwa vitendo ndio maana yake. Na unapolisoma unalamba midomo yako. Wengine wanasoma neno la Mungu na uso mrefu namna hii. Nashangaa. Ukisoma neno la Mungu na uso wa mviringo. Uso wa mviringo namna hii. Unacheka tu, unatabasamu na jino la Krismasi linaonekana kwa sababu. Na kusoma neno la Mungu unalamba midomo na kumeza mate. Soma katika Injili hapo Yesu alipo akachagua mitume 12. Unameza mate, unameza neno tamu, unameza mate. Ndio hiyo usome neno la Mungu na uso mrefu namna hii sasa unasoma. Ukisaidia kucheka. Hadi kucheka. Sasa wewe mbona unasoma neno la Mungu namna hiyo watu wanakushangaa. Unakula chloroquine. Wala kunywa mwarobaini.
Vitendo. Tulitekeleza kwa vitendo. Na kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananisha na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mathayo 7:24. Kwa juu ya mwamba. Alisikia neno la Mungu na kuweka kwenye matendo. Anakuwa kama mwamba. Neno la Mungu ni kioo. Kioo, Yakobo 1:23. Ni kioo cha kutazama. Unaposoma neno unajiona pale. Masakafyoka. Najiona pale. Mangeombo. Najiona pale. Najiona pale. Najiangalia, unajiona neno ni kioo. Neno la Mungu ni kioo cha kujitazama. Yakobo 1:23. Neno la Mungu ni taa na mwanga kwa njia ya miguu yangu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Ni taa naangaza njia. Na neno la Mungu naangaza njia. Njia yako naangaza na inakwenda mbele. Na taa ya miguu yako. Neno la Mungu ni taa ya njia yako na miguu yako. Unapotembea usijikwae, usijikwae. Ndio hivyo. Hakuna Mtakatifu Hilario Poitiers anasema hakuna neno lolote ambalo si la kutekeleza. Hakuna neno lolote la Mungu ambalo si la kutekeleza. Unahitaji kulitekeleza neno la Mungu. Kila kulitekeleza neno la Mungu. Maneno ya Mungu ndio sheria. Maneno ya Mungu ndio sheria. Upendo ni lengo la maandiko matakatifu na nadharia kutafsiri maandiko matakatifu. Naposoma neno la Mungu na kulitafakari, litafakari kwa upendo na kama nadharia yake. Lengo la Biblia na mahubiri yote ni kuongeza imani, matumaini na mapendo. Ni hiyo hiyo lengo lake, kuongeza imani, matumaini na mapendo. Imani katika matendo ni mapendo, na mapendo katika matendo ni matumaini. Imani, matumaini na mapendo. Ndio hayo, ndio hayo. Mtakatifu Massimo, askofu wa Torino, anasema tabia ya neno la kimungu ni hivi: lenyewe likitekelezwa watu wanafaidiana. Lenyewe neno likitekelezwa watu wanafaidiana, na wote wanaosikia na wanaosema wanaona faraja, wanaona faraja. Sasa limetekelezwa, imefanyika, kalitekeleza, weka katika matendo, watu wanapata faraja. Neno la Mungu huchunguzwa katika utendaji wetu mbalimbali wa maisha ya kawaida na huchochea mageuzi ya ndani kwa mtu binafsi na kwa kikundi kwa pamoja. Neno la Mungu hufanya kazi kati yetu. Nafanya kazi kati yetu. Neno la Mungu lina mamlaka. Lina mamlaka neno la Mungu. Na neno la Mungu lina uponyo, mamlaka na nguvu ya uponyo wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu mpanzi aliyochukua na kuisia. Huanguka katika ardhi ya namna tofauti na hutoa matunda tofauti. Kianguka kwa mtu mzuri natoa matunda mazuri. Kianguka kwa mlozi natoa matunda ya kilozi. Inaanguka kwa mchawi inatoa matunda ya kichawi. Sasa kucheka. Kwa mjuju hivyo hivyo. Ni mbegu. Neno langu litokalo katika kinywa changu, anatuambia Isaya, halitakuwa bure, bali litatimiza mapenzi yangu na litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Isaya 55 mstari wa 10. Neno la Mungu huboresha, huponya na uboresha. Inaponya na kuboresha. Yesu alitumia neno la Mungu kama mkasi kwa kukata matawi yasiyozaa. Yohana 15:12. Mimi ni mzabibu nanyi matawi. Tawi lisilozaa nalichenga huo mzabibu, machenga matawi yake ili endelee kuzaa vizuri. Analichenga namna gani? Kwa njia neno la Mungu. Mahubiri yanayohubiriwa hapa ni mkasi unaochenga mzabibu ili endelee kuzaa vizuri. Ni nyundo, anasema Yeremia. Neno la Mungu ni nyundo na pasua miamba. Neno la Mungu ni nyundo na pasua miamba. Neno la Mungu, Yeremia 23:29 ni nyundo. Neno la Mungu ni upanga wa makali kuwili, unatenganisha nafsi pamoja na roho. Upanga huko upanga makali kuwili. Ndio neno la Mungu lilivyo. Waibrania 4:12. Neno la Mungu natenganisha nafsi na roho. Neno la Mungu ni jipya daima. Ukisoma neno lile siku ya leo na kisha soma tena unashangaa, hivi nipita hapa jana kweli? Ni njia hii niliyopita jana. Unashangaa. Mbona nimekuwa tena mpya? Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Ndio neno la Mungu lilivyo. Nikisoma neno la Mungu nikatafsiri, baba paroko akija hapa tafsiri kila tofauti, anakuja na mambo yake.
Mambo mapya tofauti. Ndio hivyo, ndio inavyokuwa, ni jipya daima na lina uwezo wa kuumba, kuponya, kutajirisha, kuangaza na kutia nguvu, kutia nguvu, kutia moyo. Neno linaposomwa, ukienda kwa wagonjwa, nasomea neno la Mungu kabla ya chochote, ili watie nguvu waweze kupona katika hiyo neno, waweze kupata nguvu na faraja katika nini? Katika hilo, waweze kupata nguvu na faraja katika hilo neno la Mungu. Ndugu zangu, yapo matunda mengi yaletwa na usikivu wa neno la Mungu. Labda nitaje machache. Yako matunda mengi yanayoletwa na usikivu wa neno la Mungu. Kwanza, tunda la kwanza la neno la Mungu linauisha, linaumba. Kama vile Mungu alivyosema, na iwe jua na iwe mwanga, basi ikawepo. Neno la linaumba, linaumba. Pona katika jina la Yesu, wewe mzima tena, linaumba. Naona mtu anapona. Ni mtu mwenye imani, anaenda kwa mgonjwa, anamwambia nakuja kuombea, nakuja kuombea upone. Nasikia nimekuja kuombea upone. Pona katika jina la Yesu, wewe mzima tena, baada ya kusema neno la Mungu. Ndio hivyo. Anaenda kwa mgonjwa, unamkuta baada ya kumwombea na kwa jina la Yesu upone. Ya mgonjwa, umeugua sana, umelala sana hapa kitandani, afadhali Mungu akuchukue. Kwa neno la Mungu linaumba. Nikija mimi kwangu kama niko mgonjwa, unakuja kuniombea alafu niambie Mungu akuchukue na kufukuza kwa rungu. Kwenda akuchukue wewe. Ambia mimi nichukue mimi. Kwenda. Chukue wewe, unataka mimi nichukue nisile vya dunia hii. Na kufukuza kwa rungu mpaka ulikotoka. Naenda kwa mgonjwa baada kusoma neno la Mungu, umemsomea, unamwambia umeugua sana, afadhali Mungu akuchukue. Wewe nakufukuza kwa rungu, naamka kitandani. Kwa neno la Mungu linaumba. Linaumba. Pona kwa jina la Yesu. Lina nguvu, lina uwezo. Neno la Mungu linatuweka huru. Ukweli utawapeni uhuru. Yohana 8:32. Ukweli utawapeni uhuru. Na huo ukweli ndio neno la Mungu. Utawapeni uhuru. Kisha neno la mkalishika, kalifuata na kushika nalo, litakupa uhuru. Ndio hiyo. Neno la Mungu lageuza, nageuza watu. Neno la Mungu nageuza. Neno la Mungu linatakasa. Natakasa neno la Mungu. Neno la Mungu linastawisha mito. Nastawisha mito. Watu wanaosikia neno la Mungu wana mito inachipuka. Wako watu wengi wasoma neno la Mungu wakabadilika. Agustino ipo. Achukua Biblia akasoma, acha uasherati, acha nani. Aliposoma tu akaweka chini. Na Mungu wangu nataka kiala mwikemo. Angalau nimesoma neno la meza kugeuka. Akaja nani Francis Asisi, akasoma Biblia mara tatu. Akatafuta mahali palipoandikwa acha hiki, acha kile, nani nani. Uza wape maskini. Ndio hayo nayotaka. Sasa neno ndio naotaka, fali Mungu umenisaidia. Akaacha kila kitu, akauza kila kitu, akaanza maisha mapya. Sawa ya neno la Mungu. Neno la Mungu linafanya nini? Neno la Mungu lina mito. Wanaitwa watu hawa, wanaacha yote. Naanzisha mito. Matunda ya neno la Mungu ni chuki ya ulimwengu na utakatifu wa mfuasi. Chuki ya ulimwengu. Unaposoma neno la Mungu unaichukia, uchukia ulimwengu na unaanza maisha ya utakatifu. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba, anatuambia kwamba mimi nimewapa ujumbe wako na ulimwengu ukawachukia, kwa sababu wao sio ulimwengu, kama vile mimi nisivyo ulimwengu. Waweke wakfu katika ukweli, neno lako ni ukweli. Sasa nawaambia hivyo, ya ulimwengu umemchukia, na sinapolisoma tunachukua na ulimwengu. Neno la Mungu laangaza ukweli, laangaza ukweli. Neno la Mungu laleta faraja, laleta faraja. Unapolisoma unafarijika. Ndio maana tunaposoma neno la Mungu, some kwa umetulia, unakula chakula. Mungu anaongea nawe hapa na sasa hivi unaposoma neno la Mungu. Mungu anaongea na wewe hapa na sasa hivi unaposoma neno la Mungu. Neno la Mungu tunaliheshimu neno la Mungu kama tunavyoheshimu Ekaristi yenyewe. Naheshimu neno la Mungu kama tunavyoheshimu Ekaristi yenyewe. Anaongea nawe Mungu hapa mubashara, mubashara, mubashara. Mungu anaongea na wewe. Ndio maana analeta faraja. Msaada wetu hasa ndivyo vitabu vitakatifu tulivyo navyo. Msaada wetu hasa ndio vitabu vitakatifu tulivyo navyo. Barua ya kwanza, kitabu cha kwanza cha Makabayo 12:9. Msaada wetu, faraja, faraja. Neno la Mungu lasababisha furaha, lazaa matendo, laleta hekima, latukinga na mahangaiko ya kidunia, latupatia kila kitu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtapewa.
Yohana 15:7. Kwa hiyo naleta kila kitu, natupatia kila kitu. Wewe lisome tu, liweke moyoni. Mungu naomba hiki, utapewa. Na unaposali sali kana kwamba yote umeshapokea moyoni mwako, umeshapokea moyoni mwako. Neno la Mungu lafanya tuwe wa mmoja. Neno la Mungu fanya mageuzi ya tabia. Neno la Mungu laifanya roho hiyo ya mbingu. Neno la Mungu laifanya roho hiyo kuwa ya mbingu. Yohana 14:23. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ndani ya moyo unakuwa mbingu, unakuwa mbingu. Kwa sababu Yohana 14:23 umempenda Mungu na neno lake linakaa ndani yako, na ndani yako, na Mungu na Utatu Mtakatifu na malaika na watakatifu watakuja kukaa ndani. Hodi wanakuja kuhamia. Tumekuja kuhamia kwako sababu umelipenda neno la Mungu. Wanakuja kuhamia. Neno la Mungu huifanya roho iweze kuwa ni nini? Iweze kuwa ni mbingu. Labda tumalize hapa kwa kusema kwamba Wakristo wapendwa, ni mengi naweza kusema kuhusu neno la Mungu, lakini sisi waumini wa NZOVWE tunapaswa kuto kupitiliza siku bila kusoma Biblia. Tusipitilize siku yoyote bila kusoma Biblia, bila neno la Mungu. Maandiko matakatifu ni lishe. Maandiko matakatifu ni lishe ya kiroho ya Mkristo wa NZOVWE. Maandiko matakatifu ni lishe ya Mkristo wa NZOVWE. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Kutembea njiani tunahitaji neno la Mungu tuweze kutembea vizuri. Na Mtakatifu Gregory anatuambia kwamba anasema kwamba maandiko matakatifu ni kama kioo mbele yetu, ile tunapoyasoma maandiko matakatifu tuweze kuona sura yetu, sura yetu ya ndani, tugundue ubaya na uzuri wetu, tugundue hatua tulizopiga na mwendo uliobakia. Unasoma neno la Mungu na kuonyesha hiyo, unagundua ubaya wako na uzuri wako, unagundua hatua ulizopiga, na vile vile unaona sura yako katika nini? Neno la Mungu. Unapoyasoma maandiko matakatifu kwa usikivu na utulivu, unakutana na uwepo wa Yesu Kristo katika kila kurasa, kila kurasa za Biblia. Amekupenda mpaka mwisho na anajaribu kujenga sura yake ndani yako. Kwa kusoma Biblia unajenga sura ya kweli ya Mungu ndani yako. Kwa kusoma Biblia unajenga sura ya kweli ya Mungu ndani yako. Ndio maana Mtakatifu Jerome anasema asiyejua maandiko hamjui Yesu ni nani. Asiyejua maandiko hamjui Yesu ni nani. Maisha yako Mkristo wa parokia ya NZOVWE yanapaswa kwa mfano bora wa kuigwa katika parokia yetu, katika kanisa letu na katika jimbo letu. Tuwashawishi watu wengine juu ya uzuri wa maandiko matakatifu, tukiwaonesha ya kwamba kwa matendo yetu jinsi tunavyoishi neno la Mungu. Tuwashawishi watu wengine juu ya uzuri wa maandiko matakatifu, tukiwaonesha kwa matendo jinsi tunavyoishi neno la Mungu. Wakiona mnavyoishi neno la Mungu, anasema ngoja nifanye nini? Nilisome neno la Mungu. Tungeweza kusema mambo mengi kuhusu neno la Mungu, kwamba kila kurasa na neno la Mungu linafananisha na maisha yetu. Naweza kuonyesha kila ukurasa wa Biblia, kila kitabu, kila agano jipya na maisha ya Mkristo. Lakini pengine hayo machache tuishie hapo, tukiwaambia ndugu zangu, maneno haya ambayo maneno ya Mungu yalikuwa ni kitu ambacho ni kila kitu cha Yosefu. Alikuwa msikivu kwa neno la Mungu na ndiye aliyemfundisha Yesu kufungua Biblia, Agano la Kale, na kulisoma. Yosefu alipenda maneno ya Mungu fika, na akiyasoma tu alikuwa kweli anaugua. Yosefu akisoma neno la Mungu alikuwa anaugua kwanza, anatetemeka kuyasoma maneno ya Mungu. Na Yesu alipoona baba yake alivyoyapenda maneno ya Mungu alifurahi kweli kweli, na akayapenda sababu ya baba yake alivyoyapenda. Na sisi ndugu zangu tumwige Yosefu, alikuwa msikivu kwa neno la Mungu, akatengeneza kila kitu fika, kwanza herufi ya kwanza ya alfa ya Biblia mpaka tau. Tau ni herufi ya mwisho ya alfabeti ya Kiebrania.
Akatengeneza kila kitu, na leo hii ni mtakatifu kwa wapi? Mbinguni. Tufuate nyayo zake kwa kuwa sikivu kwa neno la Mungu, wasikivu wa dhamiri zetu, wa kusikiliza. Na hivi pale ambapo Yosefu yupo, na sisi tuweze kwenda kukaa pale, paweze kuwa ni maskani na makazi ya kila mwana NZOVWE. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.